Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kushare video mbalimbali kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza ili watu wengine waweze kubarikiwa. Haleluya. Watu wa Mungu, kabla tujaanza, tumkaribishe Roho Mtakatifu akatufundishe somo hili. Ninaamini na ni matumaini ya Mungu na yangu pia, ninatumaini kwamba utakapomaliza kusikiliza au kufuatilia video hii kuna kitu ambacho utajifunza, na ninakushauri, ninakuomba ufanyie kazi. Yaani tusiwe tu wasikiaji bali tufanyie kazi. Haleluya. Tuombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu. Baba yetu, Mungu wetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, sisi watoto wako tumejikusanya mahali hapa. Tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba nguvu zako. Tunaomba utufundishe Bwana, kamata akili zetu, fikra zetu, tukapate kuelewa yale ambayo unatufundisha na mwisho wa siku tuyafanyie kazi na tuweze Bwana kusalimika, tusiangamizwe. Kila mipango ya ibilisi, mipango ya adui tunaivunja na kuisambaratisha katika jina na damu ya Yesu Mungu mkuu. Tunaitoa damu yako ya ushindi, damu ya Yesu Kristo, tunajifunika kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Baba, ukatuongoze, ukatufunike, ukatulinde na ule mwovu asipate kutufanya chochote. Ninaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana Yesu. Amen. Amen, watu wa Mungu, karibuni tena. Kwa majina naitwa Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na mimi na mara yako ya kwanza kuwa mahali hapa, nikukaribishe tena, upo mahali sahihi. Sasa leo tutaenda kujifunza somo letu. Yes. Somo letu linatoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 14. Yes. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Haleluya, mtu wa Mungu. Neno la Bwana linatuambia hivyo kwamba kituo chako, Bwana anatembea katika vituo vyetu. Kwa hiyo katika nilipokuwa nasoma hili neno, nilipokuwa nasoma hii chapter 23, nilipofika hapa ikanijia, yani it's like Roho Mtakatifu akawa ananifunulia sasa kwamba ile siku itakuwaje, siku ya unyakuo ambao kila mtu anaisubiria, kila mtu ambaye ameamini anataka kunyakula, ile siku itakuwaje? Vituo vyetu ni visafi? Kwa sababu inatuambia hapa neno la Mungu kwamba Bwana anatembea katika vituo vyetu na yeye ni Mungu mtakatifu, Yeye ni Roho Mtakatifu, anakaa sehemu safi. Sasa vituo vyetu ni visafi? Anasema hivi, Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako. Kituo chako ni kitakatifu. Nikuulize wewe ndugu yangu unaonisikiliza, kwamba Bwana akija, ataweza Bwana kuja hapo na kukunyakua au ndio utaachwa ndugu yangu? Tunajua kitu kitakatifu ni kitu kisichokuwa na doa, ni kitu kisafi. Kama ni gauni tunasema hili vazi la mtu mtakatifu ni vazi ambalo halina doa. Sasa tujiulize sisi huko tulipo, wewe hapo ulipo vazi lako ni takatifu? Binafsi ninashughulika kila siku, naambia hapa ninawahubiria, lakini nikitoka hapa kuna kazi ya kufanya ya kufua vazi langu. Sasa nikuulize wewe ndugu yangu, vazi lako ni takatifu au ndio umekaa kuangalia fulani amefanya hivi, fulani kafanya hivi, nani ametoa vichekesho nicheke, nani kafanya hivi, yaani kufuatilia mambo ya wengine, wakati wewe huku vazi lako ni chafu ti jeusi ti madoa yako kila sehemu. Vazi lako ni safi, ni vazi ambalo linawakilisha utakatifu. Bwana akija akiangalia hapo hiyo siku, akija sasa ndo ameshuka kule mawinguni, ambapo kila Biblia inatuambia kwamba kila jicho litamuona. Yamkini kwako ikawa usiku, yamkini kwako ikawa asubuhi unafanya kazi zako, au ukawa usiku umelala, mimi sijui, mimi na wewe hatujui. Ila tunachojua tu kwamba inatushuhudia kwamba hiyo siku kwa wengine itakuwa asubuhi, wengine itakuwa usiku. Sasa sijui itakukuta wakati gani. Kama umelala, vazi lako hilo uliolalia ni vazi takatifu, ulilolivaa vazi lako lina lisafi, linaashiria hili vazi la mtakatifu kwamba litakusababishia wewe unyakuliwe au litakusababishia wewe uachwe. Hem, jiulize mtu wa Mungu. Tumekuwa ni watu ambao tunasafiri. Yamkini una usafiri wako private, yamkini ni mtu wa kupanda katika usafiri huu wa umma wa kushare. Sasa kuna ile hali inatokea, maybe umeenda kwenye petrol station. Yes, ukalipa, yani it's like umetoa hela, umeshaikiwa mafuta yako, umetoa hela. Yule mtu katika kukurudishia change akakuzidishia fedha. Yani amekuzidishia wewe ukasema huu ni miujiza. Tena unakuta kama ndio hali ya uchumi ni ngumu, unasema huu ni muujiza umenishukia, ngoja niweke. Ndugu yangu, hiyo hela ni kama umeiba. Haleluya. Hiyo sio pesa yako, unatakiwa urudishe. Yamkini umefanya kitendo kama hicho, hilo ni doa katika vazi lako. Haleluya. Yamkini umepanda daladala, dereva yule anayekusanya yule konda akasahau kuchukua nauli. Wewe ukasema kwamba na mimi ngoja nikae kimya, huu ni miujiza. Ukashuka. Au yamkini hata hukutarajia, yani hukutegemea kufanya kitu kama hicho, umesahau tu, hajakudai na wewe umesahau kulipa. Ukajikuta ile gari limeondoka. Ndugu yangu, Unalijua hilo gari, rudisha hiyo fedha. Sio muujiza huo, hilo ni doa. Na yamkini Mungu ameruhusu na ni tukio kama hilo upimwe imani yako kwamba ni wewe utarudisha hiyo fedha au ndio wale wale ambao tu kwamba wako bado gizani. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa yamkini una hiyo fedha ulichukua kwa staili hiyo, ndugu yangu, hilo ni doa katika vazi lako. Haleluya, hilo ni doa. Ninakwambia rudisha kwenye hilo gari. Kama ulikumbuki, chukua hiyo fedha, rudisha kanisani. Hakuna cha muujiza. Iwe ni dukani umeenda kununua vitu, iwe ni sokoni, uwe ni sehemu yoyote ile umenunua, huikumbuki hiyo sehemu ni mbali, rudisha kanisani, usije ukakaa nayo. Hilo ni doa, litakudai hiyo siku, litakuvuta, hutanyakuliwa mtu wa Mungu. Hutanyakuliwa. Bwana majeshi atashuka hiyo siku kituoni mwako, anakukuta una doa, anakuacha, anageuka, anasemaje hapa neno lake? Akageuka na kukuacha. Sasa angalia, Bwana majeshi asije akageuka akakuacha, mtu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa tujichunguze, tumwambie Mungu tuchunguze, ni mafamba gani yapo katika mavazi yetu ambayo yatatukwamisha ile siku? Ni madoa gani bado yapo yameng'ang'ana? Utusaidie tuyafue, yaondoke. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Bado umekazana kuna nini kufanya kazi ambazo hazimpi Mungu utukufu. Hayo ni madoa katika mavazi yako. Ni madoa katika mavazi yetu. Unauza baa, sijui unauzia watu pombe, aidha ni kuna wale wanauzaga zile pombe za kienyeji kule. Mara nyingi zinakuwaga tu ni katika makazi yao, majumba yao, wanatengeneza tu kibanda, watu wanakuja wanawafuata hapo hapo. Hiyo ni doa katika vazi lako, mtu wa Mungu. Kisha okoka, hayo mambo hayakuhusu, na achana nayo. Biblia imekataza pombe, usimpe mwenzako kileo. Unauza pombe sio dukani, duka sio una baa, unamiliki baa. Ndugu yangu, hiyo ni biashara, ni haramu. Unauzia watu vilevi, sio mawaini, mabia, unauzia watu humo. Ni hatari sana, ni madoa katika vazi lako, utaachwa wewe. Haleluya, mtu wa Mungu. Unafanya kazi ya saluni, unawapaka watu rangi kucha, unawabodrai nywele, unawawekea watu dawa bleach. Hiyo ni kazi ambayo haimpi Mungu utukufu. Unauza vifaa hivi vya saluni, hiyo ni kazi ambayo haimpi Mungu utukufu, ni madoa katika mavazi yako. Achana na hizo kazi. Unauza sijui dawa za nywele, sijui Carolight, unauza sijui bleach. Hizo ni kazi ambazo zinaweka madoa katika vazi lako. Yaani hata kama unatoka hapo unapata fedha afu unaenda kumtolea Mungu, kwanza hiyo sadaka ni chukizo mbele za Mungu. Yaani sadaka ambayo unatoa kutoka kwa zile hela ambazo umeuza Carolight, umehudumia watu sijui saluni, hizo sadaka Mungu anachukizwa nazo, ni sadaka chafu. Mungu hazitakabali, Mungu haziangalii hizo sadaka, ni unapoteza muda bure. Haleluya, ni machukizo mbele za Mungu. Ni kama mtu aliyosema kahaba akajiuze akapate fedha afu aende akamtolee Mungu sadaka. Ndugu yangu, hiyo ni uchafu mbele za Mungu, hataki kabisa, hataki. Yamkini ulikuwa hujui. Sasa leo ninakuletea hizi habari. Tuko nyakati za mwisho, ni nyakati za kupewa majibu ya mitihani yale. Mitihani ilikuwa ni migumu, hatujui majibu. Sasa Bwana majeshi anatufunulia majibu. Anakuwekea mema yote mbele zako na mazuri, baraka na mema mbele zako. Chagua ndugu yangu. Yeye lengo lake na kusudi Mungu tuchague mema. Anasema haya basi chagueni uzima. Ni ndio makusudi ya Mungu kwamba kila nafsi na roho iokolewe. Sasa sisi tunaambiwa, tunahubiriwa hivi, hatutaki kusikia, tumekazana, tumetanguliza fedha mbele. Oh, nikifunga mtaji wangu wote, nimetoka kununua mtaji, nimejaza duka, nimeweka malosheni, nimeweka sio mapafyumu, nitafanyaje? Ngoja viishi wapi? Hapo hapo ndo anataka Mungu akupime imani yako. Nenda kateketeze hivyo vitu. Bwana wa majeshi anajua jinsi ya kukuinua. Usimfananishe Mungu na binadamu. Mungu si kama sisi. Yaani hivi vyote vilivyoijaza duniani, fedha na dhahabu ni vyake, anajua jinsi ya kukuinua. Anataka tu tayari yako kwamba uko tayari kuteketeza hivyo vitu haramu, uko tayari kuchoma hayo mapafyumu, uko tayari kuchoma hayo marosheni, uko tayari kuchoma hayo makalolaiti, uko tayari kuchoma hayo maskin tight. Ndugu yangu, umeonywa usivae skin tight, usivae hiyo, ni kama umevaa suruali, usilete visingizio hapo. Mungu anaweza akakuruhusu kwa certain, yani anaweza akaruhusu watu wachache wachache tu kwa sababu maalum, na baada ni kama vile mafuta. Mungu anaweza akatoa ufunuo kwamba tumia mafuta kwenye uponyaji, lakini sio kila wakati, sio ndio iwe ndio utaratibu kwamba ni kila wakati kufanya hivyo, kila wakati kuvaa skin tight. Ndugu yangu, acha kuvaa skin tight. Umeokoka, huko nuruni, una Roho Mtakatifu, acha kuvaa skin tight. Kuna mtu kweli anaweza akaenda kuombewa, ni bado yuko kwenye vifungo. Sasa anaweza akaenda kuombewa huko, akaambiwa avae skin tight, ajisitiri ili mapepo yakicharuka asifunue ule uchi wake. Sawa. Lakini baada hapo Mungu anaweza akamkataza akamwambia kabisa usivae, haya ni mavazi ambayo hayampi Mungu utukufu, usivae haya madude.
Mungu anaweza akatumia tu kitu fulani kwa wakati. Sasa wewe ukasikia mtu fulani ameruhusiwa kuvaa vile, maybe ni kwa ajili ya kwenda kuombewa, atoke hapo aache kuvaa. Maybe ni kwa sababu ya nyakati tu za baridi akaruhusiwa kwa muda fulani, ana madhaifu akaruhusiwa. Sasa na wewe ukachukulia ile kama ndo desturi ukavaa. Ndugu yangu, ukifa kwenye hiyo hali au Mungu akija ataona huo ni uchafu katika vazi lako, atakuacha umevaa suruali wewe. Haleluya. Kwa hiyo tusiweke visababu sababu. Mtu oh, mimi mwili wangu mnene nitachubuka. Utachubuka wapi? Wapo wanene waliambiwa wakaacha na hawakuchubuka. Sasa hao watakuwa ni mashahidi, watasimama pale tu, yaani hakutakuwa na sababu hiyo siku. Tunaonywa wote, lakini anakuja mnene mwenzako anaacha, havai na achubuki. Wewe unasema mimi ni mnene nitachubuka, sawa. Hiyo siku atasimama shahidi. Tusiwe na shingo ngumu, tusiweke sababu. Hakutakuwa na sababu hiyo siku. Mpaka Mungu anakuja na kuonya, anajua kabisa you can do that na hutapata madhara yote, kwa sababu yeye ndo aliyekutengeneza, yeye ndo aliyekufinyanga. Kama ni mafuta yanayosababisha sijui kuchubuka chubuka, atakuondolea, utakaa vizuri tu. Mimi nimeonywa kuvaa skin tight, bado nina unene wangu. Nikaacha na kusikuchubuka kwa imani. Sijisifu, sijihesabia, lakini ninakwambia na kutolea mfano. Kwa hiyo wapo watu ambao ni wanene, waliokuwa wanene zaidi yangu, wakaonywa wakaacha. Sasa wewe unaambiwa usivae skin tight, bado unakazana nayo. Sawa, vaa. Hilo ni doa katika vazi lako. Vaa gagulo, ndugu yangu. Gagulo tena kuna aina za gagulo zingine ni nyepesi. Ukitembea bado ni kama hujavaa kitu. Tafuta cotton, vaa, tafuta. Kama hamna huko madukani, kanunue kitambaa cha cotton ushoneshe uvae. Haleluya. Vaa. Kuliko kukaa kusema oh, unatoa sababu mimi ni mnene, mimi sijui niko hivi, mimi sijui nimemsikia mtumishi fulani amesema hivi. Ndugu yangu, hiyo siku hiyo mtumishi hata simama pale akutetee. Ni wewe utaulizwa, ndugu yangu, nilikuonya, mbona huyu ametii, wewe hujatii vipi? Ndugu yangu, yule atakuwa ni shahidi na wewe utakuwa na doa lako, utaachwa. Bwana majeshi atageuka, atakuacha. Haleluya. Kazi, unauza skin tight, unauza vimini, unauza sijui nguo za nguva. Hizi nguo za nguva za mermaid sio nguo za mtu aliyeokoka, ni nguo zinazomtukuza huyu shetani mermaid, huyu siren, huyu samaki mtu. Sasa wewe bado unavaa manguo ya nguva, yale manguo yanayobana huku kwenye viuno huku afya anaachia. Hizo nguo sio nguo zako, zimebeba maroho. Hizo nguo zinampa utukufu yule mermaid, Hazimpi Mungu utukufu. Yote tunayoyafanya iwe ni kwa jina la Bwana wa majeshi, jina la Yesu Kristo ambao yeye atajitwalia utukufu. Sasa wewe unafanya hivyo vitu kumpa mtu roho nyingine utukufu, hapo ni machukizo mbele za Mungu. Hizo nguo sio zako wewe, mtu wa Mungu. Usifatize namna ya dunia hii, kuwa mtu ambaye unaelewa. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Unayo manguo ya kusanya, nenda kayachome. Kayachome moto. Ni manguo ambayo yanampa utukufu yule mermaid. Sasa wewe unasema nimeokoka, unaenda tena kabisa unaongoza maombi, umevaa hayo manguo yanaokubana na kuachia. Ndugu yangu, hapo utaangusha watoto wa kiume, hapo mwenyewe utajitega kwenye mitego, utafungua mlango, utaangamizwa wewe. Bwana wa majeshi atakuja, atakuacha. Anakuta ni doa, anakuta wingu limetanda pale. Haleluya, mtu wa Mungu, giza nene, anakuacha. Anakuwa hakuoni, hakutambui ni nani huyu, anaona kitu cheusi cheusi, anakuacha, anaenda pale sehemu ambapo taa imewaka. Wewe unavovaa manguo ni kama unazima taa yako, unazima taa yako. Sasa unaambiwa kwa faida yako, lakini unashupaza shingo. Haleluya. Yamkini ulikuwa hujui, basi leo Bwana majeshi anakupenda, amekufuata akupe ujumbe. Achana na manguo ya manguva hayo, manguo yanayobanabana achana nayo. Vaa nguo zinazompa Mungu utukufu, acha kuuza haya manguo. Angalia hiyo biashara yako, jiulize kama Yesu Kristo angekuwa hapa, angefurahia hiko kitu. Unauza mawanja, ma makeup, mawigi, huku wewe mwenyewe unajua kabisa imekukataza, imani yako imekukataza, Bwana Yesu amekataza, neno lake limekataza, unaenda kuuzia watu. Jamani, huo ni unafiki. Na siku Bwana akija katika kituo chako, ataona kuna uchafu, atageuka, atakuacha. Usijali umetoa mzigo, umetoa fedha kiasi gani, Bwana atarifund, atarudisha vyote. Ulikuwa hujui. Sasa anataka uteketeze vyote. Unauza magauni sio ya harusi, magauni ambayo migongo wazi, mikono sleeveless, unauza nguo za nguva, unauza sio magauni ya send off. Ndugu yangu, unasema umeokoka, hapo unajidanganya. Huo ni uchafu katika kituo chako. Bwana akija atageuka hiyo siku. Hatujui siku wala saa. Hatujui atakuja lini. Sasa ni heri unaposikia hivi ukafanyie kazi.
Inauma, mtu utasema jamani ni fedha nyingi, ndio inauma, ndiko huko sasa kubeba msalaba wako. Msalaba sio kama cheleo unaishika hivi, ni kitu kizito ndugu yangu, unaukokota, unaumia, utachubuka mabega, utachubuka miguu, utavunjika miguu, utateguka. Huo ndio msalaba. Hata unavyoenda kuacha hivi vitu utaumia moyoni, ni kitu ambacho kinaumiza. Nimetoa fedha nyingi, nimegharimia, maybe huo mzigo umeusafirisha kutoka huko nje, umelipia sijui mataksi manini. Ukianza kupiga mahesabu ndugu yangu utaumia, lakini huo ndio msalaba unabidi ubebe. Hakuna kukubebea usipoamua kuchukua maamuzi, kuchukua kuamua kwamba ninaenda kuteketeza hii biashara, ndugu yangu utakufa wewe. Mungu atakuja, atageuka, atakutana na uchafu mwingi hapo kituo chako, atageuka, atakuacha. Sikia neno la Mungu, sikia Bwana majeshi yale anayokuambia mtu wa Mungu, sikia neno la Mungu ewe mwanadamu. Haleluya. Yaani tumekazana tunamuita Bwana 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 wapi? Kituo chako ni kichafu, yeye ni mtakatifu. Yamkini ulikuwa hujui. Sasa leo ninakwambia, sikia. Usije ukasema huyu bwana, huyu dada anaongea maneno yake. Ni neno la Mungu limetuambia kwamba akija akikuta kituo chako kichafu anageuka na kuondoka. Ndugu yangu, ogopa hiyo kauli. Yaani aje pale akute aondoke. Hakuna kusema kwamba atarudi tena. Yaani akiondoka unyakuo ukipita umepita ndugu yangu, ni kitu cha kufumba kufumbua. Hakuna kusema ngoja nisubiri nikateketeze. Yaani unaambiwa sasa hivi ndio muda wa matengenezo, muda wa kufua vazi. Kwamba huu muda ukiisha hakuna muda mwingine tena. Yaani ukitokea unyakuo hakuna unyakuo mwingine tena. Haleluya mtu wa Mungu. Kwa hiyo tuangalie tunavyoonywa. Jichunguze ndugu yangu. Tumeambiwa ndio asiyefanya kazi na asile, lakini ni kazi gani hiyo unaoifanya? Ni kazi gani hiyo unaoifanya? Unafanya kazi ambazo sijui massage nini, unasema massage ni kutibu. Sasa wanakuja humu watu wanavua nguo. Mwanaume utamfanyia massage, unaona utupu wake. Unajitafutia laana wewe. Kuona uchi au utupu wa mwanaume ambao sio mume wako ni kujitafutia laana. Sasa hiyo kazi haikufai wewe, achana nayo. Haikufai. Sijui massage, mapedicure, manicure. Ya nini wewe unashikashika miguu ya wanaume, unaenda kufanya vitu vingine? Akashikwe na mume wake, akashikwe na mke wake, akafanywa hizo manicure na pedicure, lakini sio wewe. Hiyo kazi haikufai mtu wa Mungu, ni mtego shetani ameweka. Wanakulipa vizuri, ni mtego. Utaona ni kuna faida, kumbe ni hasara kubwa, ni shimbo unajichimbia. Haleluya mtu wa Mungu. Unafanya biashara ya hoteli, humo wanaweka sijui umefundishwa cooking method, sijui umefundishwa mambo ya ushefu. Mama ntilie nini, unapika vyakula ambavyo vingine vimechanganywa na damu, vingine ni pombe. Ndugu yangu, hiyo ni uchafu katika kituo chako. Bwana akija atageuka, atakuacha. Sikia leo, sikia ufanyie kazi. Kazi, ninaongelea mambo ya kazi. Ndio tumeambiwa tufanye kazi, lakini angalia ni kazi gani. Tumeambiwa kila tukafanya, kila kitu, kila tendo tunalolifanya liwe ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwamba ajitwalie utukufu, limtukuze Mungu. Sasa kazi yako inamtukuza Mungu? Uko duka la madawa, unauza sijui makondom, unauza sijui mapitu, unauza sijui vitu vya uzazi wa mpango. Bwana majeshi amekataza mambo ya uzazi wa mpango, bado unauza. Ni uchafu katika kituo chako. Achana na hivyo vitu, teketeza. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya. Duka lako umejaza malolas, malolas sijui ya kusetia manywele, sijui manini. Ndugu yangu, mapasi ya kunyoosha nywele. Tumeambiwa tubaki kwenye asili yetu. Unauza hivyo vitu vya nini? Kumsaidia shetani kazi yake. You are the supplier of the devil. Wewe ni mtendakazi wa shetani, unamsaidia kufanya kazi yake, kusambaza uovu wake. Majezi jezi haya, majezi tunajua mpira, Bwana wa majeshi hajaruhusu mambo ya mpira. Sasa wewe kuna zile tiketi unasemaga jamani, tiketi za uwanjani tunaweka katika duka hili. Mkienda katika duka fulani mtapata tiketi hizi. Tiketi za mabashi, za madisco. Wewe nao unaenda unaweka tiketi. Kwa sababu gani? Unajua utapata percentage pale faida. Ndugu yangu, huo ni uchafu katika kituo chako. Hutakiwi kufanya mambo kama hayo. Kusupport, unasupport hiyo kazi, sijui majezi, unauza majezi, majezi ya mpira. Hutakiwi kuuza hizo nguo. Mpira Mungu haukubali, ni mambo ya kishetani hayo, ni ushetani mtupu. Sasa wewe umekazana unauza hivyo vitu. Ndugu yangu toa, unauza biashara nguo, kuna nguo za kuuza za kumpa Mungu utukufu. Lakini sio nguo hizi, nguo za kujistiri uza. Watu wanunua vae. Lakini unauza manguo ambayo majezi, si unauza vimini, unauza sijui ma high heels, maviatu ambayo hayampi Mungu utukufu. Huo ni uchafu katika kituo chako. Bwana akija hiyo siku huko hapo, anageuka na kukuacha. Haleluya. Unaposikia haya, nenda kafanyie kazi. Kaombe toba, kafanyie kazi. Unauza wewe sijui ni sonara, unauza mapete, macheni, maeleni, haya yote Mungu hayakubali. Hiyo kazi, yani dhahabu ziliwekwa sio kwa ajili ya binadamu kuzivaa, hapana.
Tumekosa tu maarifa. Sasa wewe na wewe ni sonara ndio unachongesha sasa dhahabu, pete za ndoa, sio nini. Bwana hataki mambo hayo vitu. Hivyo vyombo vya uzuri Bwana havitaki. Achana na hiyo biashara. Ndio tunajua dhahabu ni ghali, umetumia mamilioni mamilioni, huko ndio kubeba msalaba. Beba msalaba wako kateketeze hivyo vitu. Usije ukaviuza, ukaviyeyusha, ukamuuzia mtu mwingine. Hapo utakuwa ndugu yangu umeruka mavi, umekanyaga mkojo. Umeruka mkojo, umekanyaga mavi. Umeingia choo ambacho sio chako. Chukua hivyo vitu, teketeza, chimbia, vichimbie, vifukie. Sio unaenda umesikia hivyo unaenda kuviyeyusha kwa kuwa ni kali ili ufate fedha ufanye kitu kingine. Ndugu yangu, hapo utakuwa unajidanganya. Kitu chochote ambacho unachoona ni kibaya, Bwana amekukataza kwamba hiki hakimpendezi, hautaki kwenda kuchukua kumpa mtu mwingine. Unatakiwa uchukue ukiteketeze, ukichimbie, ukitupe huko mbali, mtu mwingine asije akakiokota akakiona akakitumia. Haleluya. Mavazi, umeambiwa mavazi mabaya, usije ukasema niliyanunua gharama, ngoja leo niachukue nikampe mtu mwingine, nikampe ndugu yangu, niwape watoto yatima. Ndugu yangu, hao ni watu wa Mungu, sio ma aliens hao, sio majini, ni watu wa Mungu, nenda kuwapa. Kwa hiyo na wao kama wewe ni kitu kibaya na kuzuru, sasa ni cha ajabu sasa unachukua unaenda kuwapa, na wewe usiende kuwapa hao, nenda kateketeze, kachome moto. Haleluya. Sijui kama tunaelewana hapa. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Uchafu tuangalie sehemu gani ni kuna uchafu wapi? Kazi yako ni uchafu, ndugu yangu, rekebisha, safisha, safisha. Ulikuwa hujui, sasa unajua, safisha. Ndugu yako unamwona anafanya hivyo vitu, mwambie safisha. Unafanya kazi ya saluni, sijui unachonga chonga watu minyoo, sijui unaweka alama alama mabrichi. Ndugu yangu, huo ni uchafu. Kama utaweza kufanya kazi ya saluni ya kuwanyoa watu tu flat, sawa, fanya. Lakini kama uwezi, umebandika hadi ile spread, sijui screen ile kwamba makaratasi yale, sijui style style fashion. Hayo ni mambo ya kishetani, ni mtego wa shetani. Utakiwe mtu uliokoka kunyoa watu hivyo, hutakiwi. Kama imeshindikana, funga hiyo biashara, mwambie Bwana majeshi, nitafutie biashara ya kufanya ili kuingizia kipato, uweze kupata nauli, uweze kulipa zaka, uweze kulipa sadaka. Usije ukafunga ukakaa tu ukasema sasa hamna biashara ya kufanya. Ndugu yangu, hapana. Zipo kazi Mungu akikuelekeza utafanya. Mtu umeokoka, unaenda kufanya ujenzi. Haijalishi, unaweza ukafanya kazi ya Mungu, lakini ukafanya machukizo, ukafanya dhambi hapo hapo unafanya kazi ya Mungu. Ngoja nikutolee mfano. Upo unajenga kanisa. Tunajua kanisa ni unajenga hekalu la Mungu, useme ukutania hapo. Lakini wewe tumbo lote liko wazi. Umevaa kikaptula, unasema ninamjengea Bwana, huku uko uchi. Ndugu yangu, huo ni uchafu. Bwana wa majeshi akikukuta ndio unafanya kazi yake, unajituma, lakini kwa kukosa maarifa umekaa uchi wewe. Watu wanakuja na uona utupu wako, unaweka katika laana, unawashusha kule kuzimu. Huo ni uchafu. Bwana wa majeshi akikija akikukuta hivyo, unaachwa, anageuka. Ndugu yangu, vaa mavazi yako vizuri, kama unavyoenda sehemu yote, kama unavyoingia kusali pale, unamfanyia Mungu ibada. Unavyojenga ile hekalu, unamfanyia Mungu ibada. Kwa hiyo sasa kama unavyokuwa unavyoenda mbele za Mungu ukisali, unatakiwa uwe vile vile, sio unaenda unatuvulia unatubakia na bukta, sio una suruali huku tumbo lote liko nje, manywele nywele yako yote unamwachia, makwapa yako wazi. Ndugu yangu, funika utupu wako wewe mwanaume unaojenga. Funika. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa yamkini ulikuwa hujui, nenda katubu, mwambie Bwana, nimekuwa nikijenga tumbo wazi, nilikuwa nikijenga na bukta, ninafanya ujenzi na bukta, nilikuwa sijui. Sasa kuanzia leo ufunike huo mwili wako, acha kuweka watu katika laana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Tujichunguze, mwambie Bwana nichunguze, ni sehemu gani ambapo kuna uchafu, nisije nikaachwa, usije ukageuka ukaniacha ukaondoka, sitaki kuachwa mimi. Haleluya. Sasa watu mnaambiwa shingo ngumu, nasema a, mimi Roho Mtakatifu hajanishu. Ndugu yangu, hey, kuwa mwangalifu. Ninavyoongea hapa ni Roho wa Bwana anaongea neno lake. Ninaweza nikasema huyu ni mwanamke tu. Endelea. Mimi nishafikisha ujumbe. Nimenawa mikono, nimenawa. I have washed my hands clean, clean, clean. Yaani damu yako haitalia mikononi mwangu. Hukusema nilikwambia hivi, mbona hukusema? Ndio ninawaambia hapa. Mungu aendelee kunikumbusha kadri ninavyozidi kuongea. Anikumbushe yote. Ni kipindi cha kufua mavazi, sio kipindi cha mizaa, sio kipindi cha kuweka shingo ngumu. No. Maybe kama unataka, kwa sababu Bwana amesema nimekuwekea mabaya na mema yote. Nimekuwekea baraka na laana mbele zako. Sasa wewe uchague. Kama umechagua laana sawa, lakini kama umechagua mema, sasa umechagua mema, Mungu sasa anazidi kukuonyesha, Anazidi kukufunulia. Anazidi kukuonyesha ufanye vipi. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa upo umeweka nadhiri. Jamani, kuna watu wanapenda kuweka nadhiri ili waonekane tu kwamba wao nao ni wachangiaji. Biblia inatuambia usipoweka nadhiri sio dhambi. Lakini kuna watu sijui kwamba hawajui ile andiko au hawana tu maarifa. Wako kanisani wanaambiwa weka nadhiri, weka nadhiri. Ndugu yangu, hiki kitu sio cha kulazimishwa.
Bwana anasema usipoweka nadhiri sio dhambi. Kwa hiyo kamwe kama unajua kabisa hali yako ya uchumi sio nzuri, ndugu yangu, kaa kimya, kaa tulia, funga mikono yako hivi. Subiria, ukiwa nayo keshi utoe. Ipo nyumbani weka nanili ukatoe. Ipo kwenye simu ahidi hapo ukatoe hapo hapo, kwa sababu shetani anajua kucheza na hivi vitu. Sasa utaweka manadhiri, huna hela, unaenda kuweka nadhiri alafu huondoi, zinajazana tu. Ndugu yangu, Bwana majeshi akija nakuta hujaondoa hizo nadhiri, wewe unaachwa. Huo ni uchafu. Jichunguze, ni nadhiri ngapi umeweka kanisani hujaondoa? Kaondoe, mwambie Bwana majeshi, nilikuwa sijui kwamba nisipoweka nadhiri sio dhambi. Sasa nimejua, ninaomba unisaidie kulipa hizi nadhiri zote. Nitakuwa mwangalifu next time. Unapoongea lile neno lako ulikamilisha, limeshatoka lile. Lazima ulitimize. Sasa watu hatujui, tunakaa naambia toa toa, ahidi ahidi. Ndugu yangu, usipoahidi sio dhambi, kwa sababu huna wewe unayejua, na sio kwamba huna imani, hapana. Unasubiri, unajua kabisa nikiongea maneno nimejifunga. Sasa una mambo chungu mzima, ndugu yangu, usiendelee kujiwekea. Maliza kwanza ndipo uendelee na vingine. Usiendelee kujilimbikizia limbikizia, kwa sababu hujui siku wala saa utakayoondoka wewe. Kuwa mwangalifu na vitu unavyoviongea midomoni mwako. Unaahidi tu, nitatoa tofali hizi, nitatoa simenti. Ndugu yangu, huku tangu umeanza kwa tangu mwaka jana, kuna nadhiri za mwaka juzi, mwaka jana hujazimaliza, mwaka unaingia unaendelea kuahidi tu. Ndugu yangu, be very careful. Usipoweka nadhiri sio dhambi. Lakini angalia unavyoweka, usije ukamfurahisha mchungaji kusema kwamba nione ninatoa. Ndugu yangu, kuwa mwangalifu, kuwa na akili. Bwana anataka tutoe, lakini tutoe kwa utaratibu. Sio tunaahidi ahidi tu, tuahidi kwa utaratibu. Unaahidi upo kwenye simu, nenda katoe. Unaahidi unajua ipo nyumbani, ahidi. Lakini huna nyumbani, subiri wakati wa Bwana ndugu yangu. Usije ukajiingiza katika mitego ambayo inaenda kukuziba. Bwana atakuja atakukuta na manadhiri yako, unaachwa. Huo ni uchafu. Ni uchafu huo. Una madeni ndugu yangu, deni lolote lile ambalo aidha ulifanya kazi sehemu ukaondoka na kitu cha mwajiri wako, rudisha, rudisha mtu wa Mungu, rudisha. Vimewekwa vitu, unajua vitu vingine ni wizi. Ngoja nielezee kwenye upande wa wizi na madeni, hivi vitu kama vinaendana endana. Wizi, upo umeajiriwa sehemu, vimewekwa vitu pale specifically. Kwa mfano zimewekwa rimu kwa ajili ya kazi ya ofisi, wewe unabeba rimu unapeleka nyumbani kwako kuwafanyia watoto wako wakafanye homework. Huo ni wizi. Ni wizi kwa sababu vile vimewekwa sio kwa ajili ya watoto wako kufanyia homework, sio kwa ajili ya kuandikia mambo yako, ni kwa ajili ya kazi za pale. Zimewekwa peni nyingi pale, ndio unasema ngoja na mimi nibebe peni nikaandikie kanisani. Huo ni wizi, hazijawekwa kwa ajili ya matumizi yako, ni kwa ajili ya matumizi ya kampuni. Sasa unavoiba vile, kuna hasara unasababisha pale, kuna upungufu unasababisha. Yule mwajiri ataingia tu mfukoni kutoa pesa anunue peni zingine. Sasa unamuingiza hasara, unaiba wewe. Unaiba kitu kama ni cha umma kweli kitumike. Kwa mfano kimewekwa hapo kanda mbili za kutumia chooni watu wote, sawa, tumia. Lakini hazijawekwa kauli mbiu kwamba ni kanda mbili. Mtu ameweka tu hapo, maybe ametoka nazo nyumbani ameziweka, wewe unakuja unazikuta unazitumia. Ndugu yangu, hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Unatakiwa uombe permission ya kutumia hizo sandals ili uingie nazo chooni. So umezikuta unavaa vaa tu. Kuna vitu vya umma, madustbin yamewekwa pale kwa ajili ya kuweka uchafu, zoa weka. Sasa wewe unatumia kitu ambacho sio cha kwako. Yaani hayo ni machukizo mbele za Mungu, ni uchafu. Bwana akikija kikuta kwenye hiyo hali hujatubia, anakuacha, anageuka na kuacha. Tuwe na akili jamani. Kusema wokovu, unavyosema nimeokoka sio lele mama. Na ndio maana unatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakliki tu. Atapiga kengele kwamba hiki kitu unachokifanya sicho. Kuna tabia ile sijui ya kutumia huko maofisini huko sasa naongelea. Vimewekwa sijui marker pen, zimewekwa nini, unabeba unapeleka nyumbani kwako. Sote unabeba unaenda kufanyia sijui ukarabati nyumbani kwako. Hiyo ni ya ofisi, sio ya kufanyia kazi nyumbani kwako. Otherwise umeomba permission, umemwomba boss amekuruhusu, sawa, katumie. Lakini hujaomba, unakichukulia tu kwa kuwa eti kimewekwa pale, umepewa jengo ofisi, ukae pale, vimewekwa kila kitu na umevikuta unaenda kufanyia matumizi yako. Huo ni wizi ndugu yangu, ni wizi huo. Ni wizi. Kama ulikuwa unafanya tabia, acha. Acha kabisa. Watu tutaachwa kwa sababu uchafu upo ndugu yangu. Una tabia sijui ya naniliu, madeni. Umeondoka sijui kazini ulikuwa unafanya kazi, umeondoka na chochote ambacho ni kilikuwa ni cha ofisi, Toa taarifa, waambie tubu, nilikuwa sijui, rudisha. Iwe ni sotepu, iwe ni kalamu, iwe ni nini, rudisha. Waambie ninatubu, nimekosa. Vingine mwambie Roho Mtakatifu akukumbushe. Umeondoka sijui na fedha, uliondoka ulikopa hujarudisha, ni deni, rudisha.
Umeondoka na uniform sio za pale kazini, ndugu yangu. Kama ni utaratibu kwamba unavaa uniform, unaacha hapo, wanakuja wengine wanakuja wanatumia. Sasa wewe umeondoka nazo, umezichukua, rudisha hizo uniform. Kwa sababu ndio utaratibu. Lakini kama unapewa uniform, wanakuja wanakukata kwenye hizo uniform, zinakuwa za kwako sawa. Kuna zile zingine wanavaa, mnakuja mnashare. Sasa rudisha vitu kama hivyo vya kushare, vitu continue vya kutumia vya kampuni, utajikuta hapo kwenye vifungo, kumbe umejiungamanisha na yale manguo uliochukua umepeleka kule. Bado vile vitu vinadai, huyu ana vitu vyetu, maroho yale yanadai. Kama ni kampuni iko chini ya mizimu, mababu, umechukua vitu vyao ndugu yangu. Kuna vifungo vifungo kwa sababu gani? Una vitu vyao wanakudai. Ni kama vile uvae mapambo afu uende mbele za Mungu ulie. Wale mashetani wanakuja, Maezebeli, jamani, huyu ana vitu vyetu, sala zako haziendi. Na ndio maana wengine tuko kwenye vifungo bila kujua tuna vitu ambavyo tulienda kufanyia kazi huko, tukaondoka navyo, vinadai sasa. Sasa tujichunguze, mwambie Roho Mtakatifu nichunguze. Ni vitu gani ambavyo niliondoka navyo, aidha ni kwenye kampuni hivyo, nikachukua nikaondoka navyo. Unaenda kanisani unakuta na ndoo, unabeba unapeleka nyumbani kwako. Jamani, ile ni ndoo imepelekwa pale itumike nyumbani mwa Bwana, sio ubebe upeleke nyumbani mwako. Ukatumie kwa matumizi yako. Hapana. Hapana. Fagio unabeba unapeleka kutumia nyumbani kwako. Hapana. Huo ni wizi na ni machukizo mbele za Mungu. Sasa huo wote ni uchafu. Ninajaribu kuongelea sehemu zenye uchafu ili mwenyewe ujitathmini ni wapi umeangukia, ujitathmini. Ulikuwa ujui, eh? Tumemaliza hapo kwenye mambo ya unaniliu. Chochote ambacho ulikuwa unafanya kazi ukachukua, rudisha. Unafanya kazi sehemu umeajiriwa, kitu kimewekwa pale kwa ajili ya matumizi ya ofisi, kiabaki hapo hapo, kitumike kwa ajili ya kazi ya ofisi. Sio kwa ajili ya kazi nyingine. Umepewa bando, upigie wafanyakazi pale, umshitue, sijui nani amechelewa kazini, umshitue, umtafute nani. Sasa wewe hilo bando unapigia nyumbani kwenu. Shikamoo baba, shikamoo mama, bando linaisha pia, hujamtafuta, yani hujatumia kwa ajili ya matumizi ya ofisini, umetumia kwa ajili ya manyumbani mwenu. Jamani, huo ni wizi. Unapopewa kitu, unapopewa maelekezo, sikiliza maagizo. Nakupa hii fedha, nauli kwa ajili ya kufanya kazi za kiofisi. Maybe ukafate mzigo, maybe wewe hiyo nauli unachukua, una bana bana, unaenda kutumia katika kazi zako. Unaenda kutumia katika mihangaiko yako kununua sijui nini huko, mboga mboga, majani, unasema oh ni miujiza. Huo ni wizi. Pesa ya ofisini itumike ofisini. Huo ndio uaminifu unaohitajika hapo. Sasa wengi wetu sio waaminifu, tunapewa position, tunapewa madaraka, tunapewa nafasi, Mungu anatupa vibali, tukae ofisi fulani, lakini tunakuwa sio waaminifu, tunashindwa hata na hao mataifa. Unakuta mtu ni Muislamu, anakuja hata change ya mwisho anarudisha, anasema bosi change, lakini sisi haturudishi. Sasa ndo tujiulize ndugu yangu, haki yetu isipozidi yale Mafarisayo, hatutauona ufalme wa mbinguni, hatutanyakuliwa. Jiulize hapo kazini unaendaje endaje? Ni kielelezo namtambulisha kweli Kristo au ndio wale wale tu mtu akikuona haoni tofauti na wengine? Uwe tofauti, uwe kielelezo popote ulipowekwa. Wewe ni mlinzi, wewe umewekwa pale kuhubiri Injili. Unaweza usiongee Injili kwa maneno, lakini matendo yako tu yakahubiria watu. Wewe ni mwaminifu. Ikirudi hata change, ukiokota hata fedha, hata wallet ya mtu unamrudishia. Ukikuta hata kitu cha mtu hapo, sijui mzigo wa mtu upekenyui upekenyui. Sijui umekuta laptop ukapewa mtu, deski la mtu upekenyui upekenyui, kwanza kuangalia simu ya mtu upekenyui upekenyui. Sasa mtu simu ya mtu umekuta unachukua unaanza kusearch search. Yaani huo ni upelelezi ambao yani ni mali ya mtu, hujapewa kibali, usifanye chochote kuhusu iko kitu. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Madeni. Jichunguze jamani, ni wapi nilikuwa nafanya kazi nikaondoka na kitu, urudishe. Umefanya kama mdada wa kazi wa ndani, umeondoka na mali ya mtu, sijui umeondoka na chombo, bakuli, sahani, chukua rudisha, si vyako hivyo, rudisha, huo ni wizi. Hajakupa, hajakwambia chukua, rudisha, sio vya kwako. Haleluya. Wewe unaenda kuolewa na mtu ambaye hujui, maybe hiyo ni ndoa ya pili, wewe unaenda kuwa kama mke wa pili au wa tatu, umekazana tu hapo. Huyo sio mume wako ndugu yangu, hiyo ndoa haitambuliki. Mme mmoja mke mmoja. Sasa wewe huyo mwanaume ameenda kuacha huko, hujaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kama ukiongozwa na Roho Mtakatifu hata kuruhusu kuolewa na huyo mwanaume, atakwambia tu kwamba huyo mwanaume either ameacha mke wake huko kijijini, ameacha mke wake huko mjini, hiyo ni ndoa ya pili, wewe utakuwa kama mke wa tatu wa pili. Kwa hiyo hiyo ndoa haitambuliki mbele za Mungu. Haitambuliki. Sasa wewe kuto kuongozwa, unaenda unakaa unaolewa, nimeolewa, kumbe Mungu hata hatambui hiyo ndoa. Tumuombe Mungu, tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze, atusaidie, tufunulie macho yetu. Tupo kwenye ndoa sahihi au ndio hizi ndoa ambazo ni batili Mungu hata hazitambui? Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Upo mwenyewe ulikuwa umechorachora matatuu, umetoboa toboa masikio. Biblia inatuambia waliokuwa wanatoboa masikio ni ishara ya utumwa. Sasa na wewe yamkini ulitoboa masikio kutokujua. Umetoboa, sasa umejua, funika masikio yako.
Tumekazana kuambia watu wafunike matatu yao, walikuwa wanachoma matatu, mbona wanaacha matatu wazi? Na sisi tuliotoboa masikio tufunike matundu yetu ya masikio tuliokuwa tumetoboa. Tufunike. Haleluya. Tufunike, tusije tukaanza ku advertise. Tufunike hayo matundu masikioni. Wewe uliokuwa umetoboa pua, sijui umetoboa sijui huku, kuna watu wanatoboa huku, wanatoboa ulimi, wanatoboa sijui nini kope huku, wanatoboa huku, wanaweka vinaniliu vinini hivi sijui vieleni, wanatoboa hapa. Mungu akuongoze. Utafunikaje? Mungu akuongoze. Mwambie Roho Mtakatifu akuongoze. Lakini kitu kinachowezekana kifanyike. Unaweza kufunika sikio lako kama hivi, unafunga kilemba, unafunika funika. Sio unafunika unafanya hivi. Hapo hapana. Hapana. Weza funika. Waliotoboa huku Mungu awaongoze. Watafunikaje? Mungu awaongoze. Lakini mimi nazungumza na hivi ambavyo vinafanyaje vinawezekana kufunika. Rangi umepaka toa maina hayo ya maina inaenda inaisha, itoke yote. Utafunikaje sehemu ambazo ziko open? Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie jinsi ya kufunika. Yeye ndo atakupa maelekezo. Lakini vitu ambavyo tunaweza kufunika masikio tufunike. Tumechora huku sio kwenye mikono tufunike matatu, huku shingoni tufunike kwa mitandio. Usije ukawa unaonyesha yani it's like unaendelea ku expose ile sin, una advertise shetani. Hapana. Tulikuwa hatujui, sasa tunajua, tunafunika. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Funika matundu yako wewe mtu. Unakuta mtu ameweka kitambaa huku kapitisha huku juu ya sikio. Anahubiri na injili kabisa na masikio yake yametobolewa. Ndugu yangu funika hilo tundu. Umeshatoka kufunika sasa usiendelee kulionyesha lile tundu kuonyesha kwamba yani ni kama unali advertise, unaendelea kulitangaza. Tunafunika vile vitu ambavyo tulikuwa hatujui, sasa tumejua. Bwana maisha ametufunua kwamba ni dhambi, ni machukizo, tunafunika. Haleluya mtu wa Mungu. Unaambiwa habari za kujistiri, habari za kufunika kichwa, hutaki. Hutaki, unasema nywele zangu ndio kifuniko. Unasema oh, mimi siwezi kufunika kichwa kila saa. Sawa, kwa sababu wewe maybe hujaokoka vizuri, kwa kumaanisha, kwa sababu yule ambaye yuko rohoni all the time atakuwa anasali, akiimba anasali, akisoma neno anasali, akimwambia mtu anasali, kuvaa tu mavazi yake, akitembea tu babani anahubiri pale. Yuko rohoni all the time. Sasa haiwezekani tu unavaa kitambaa unavua. Yaani ndio maana unatakiwa uvae kitambaa chako all the time. Mungu atahitaji kusema na muda wowote, atumpakie Mungu muda wa kusema nasi. Na ndio maana unatakiwa kufunika kichwa chako unapolala ufunike. Haleluya. Jisitiri jinsi unavyotembea barabarani, unavyovaa, jisitiri hivyo hivyo. Sababu kama utakurupuka kusali, sio ndio unaanza kutafuta sijui sidiria iko wapi. Hapana, jifunike. Mungu wetu ni zaidi, jifunike. Haleluya. Sio huko sirini ndio tunaenda tunavua nguo. Tunasema kichwa changu kipumue. Ndugu yangu, Mungu amesema nimewapa maagizo, muyafate, lakini hayo maagizo sio mazito. Inamaanisha kwamba ametoa maagizo lakini ni maagizo mepesi kwamba kila mtu anaweza akayafuata, lakini sisi tunaona kwamba haya maagizo ni mazito sana, ni maagizo maybe ni maagizo yanatoka sio ng'ambo gani. Hapana, anasema haya maagizo yapo karibu. Roho Mtakatifu anatushuhudia kabisa, fanya hivi, lakini hatutaki, ni ugumu wa moyo. Anasema hayo maagizo sio kwamba ya kuvuka ng'ambo ya bahari ya kwenda kufuata mtu atoke huko aje tuambie. Hapana, ni maagizo ambayo yapo karibu, yanatuzunguka, yanatushuhudia, anakuja mataifa anapita hapo amejistiri vizuri. Ni agizo na agizo kwamba kujisitiri ndio hivyo. Kama huyu anaweza akajistiri, kama huyu Muislamu hajaokoka na amejistiri hivyo, na wewe fanya hivyo. Mungu anaongea na wewe kupitia yule ambaye hajaokoka. Anatupa maagizo, anasema si ni hapo hapo watu waliotuzunguka karibu. Wenzetu wanawahi ibadani. Yaani unakuta ibada zote anawahi kati kati. Sio kwamba ni Ijumaa tu, kati kati ya siku anawahi ibadani, lakini hapo hapo amewekwa karibu yetu kutuzunguka ili kutuhubiria na sisi. Anatumia vile vile vyombo. Sio kwamba eti atoke mtu wapi, sijui avuke barabara, sijui atoke mbinguni ashuke atuambie. Hapana, anatuambia maagizo yetu si mazito, vile vile yapo karibu nasi. Inamaanisha Mungu anatumia watu wanaotuzunguka kutuhubiria, kutupa haya maagizo. Jamani, kuwahi ibadani ni muhimu sana. Kama hao wenzetu wanaosema kwamba wanamheshimu Mungu wao, na sisi tumheshimu zaidi, tumtii. Wanafunga maduka yao, wanafunga biashara zao, wanaenda katika nyumba ya Mungu wao kumwabudu on time, hawachelewi. Waaminifu, wanatoa zaka zao, lakini sisi tunaenda kinyume. Ndugu yangu, hakutakuwa na excuse hiyo siku, hakutakuwa na excuse. Hao watasimama kama mashahidi kutuhubiria sisi, kutushuhudia pale kwamba sisi tulikuwa tumjui huyu Yesu, lakini mbona tumefuata hivi? Hakutakuwa na excuse hiyo siku. Kutakuwa ni yani, tutaambiwa huu ni uchafu, Bwana majeshi atageuka, ataondoka. Sasa tusikie yale Bwana majeshi anatuonya, anatuagiza hizi nyakati za mwisho za kufua vazi. Tufue vazi vizuri, litakate, ling'ae. Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi naomba unielewe vizuri leo, ufanyie kazi. Kila mtu najua kuna udhaifu, kuna sehemu ambayo ataguswa leo. Kuna sehemu ambayo ataguswa.
Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie, akuguse uweze kuponyeka katika haya mauchafu, na wewe leo ugundue uchafu wako uutoe, ufute. Haleluya, mtu wa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 11 unasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako. Haleluya, mtu wa Mungu. Wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya, wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata tuseme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Unaona Bwana majeshi anasema maagizo akuagizayo leo si mazito. Inamaanisha kwamba Mungu ametupa maagizo lakini ni mepesi, kwamba anajua kila mwanadamu aliyemfinyanga kwa mkono wake anaweza kuyafanya. Haleluya. Anaweza kuyafanya. Sasa ni cha kushangaza, kinashangaza sana, tunaambiwa jamani, wanawake funikeni vichwa, hatufuniki. Tujiulize jamani, kuna uzito gani katika kufunika kichwa? Kwa sababu Biblia inakwambia uiaibisha kichwa chako usipofunika iko kichwa. Funika kichwa unaposali, unapohutubu, funika kichwa. Na sisi tunajua tumeshuhudia kwamba mwanamke anasali muda wote. Yaani sio kushuhudia tu kwamba wewe ukishakuwa alone utajiona muda wote uko katika roho unasali, unamwabudu Mungu, kichwa chako kinatakiwa kiwe kimefunikwa. Sasa hilo agizo ni zito? Hapana. Bwana majeshi anasema ile agizo akuagizalo leo si zito, yaani si zito mno. Haleluya. Anaongezea na mno. Si mazito mno kwako kwamba unaweza ukayastahimili, unaweza ukayafanya. Anakwambia mwanamke jisitiri. Kwa nini hautaki kujisitiri? Kwani kuna uzito gani kuvaa nguo ambayo inaficha maungo yako? Hiyo siku hakutakuwa na sababu, watu wa Mungu. At least Mungu angesema kwamba maagizo ni ya kuagizayo leo ni mazito, lakini amesema mwenyewe kwenye neno lako kwamba si mazito mno. Inamaanisha tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Tukimwomba Mungu tunaona kuna uzito, tunashindwa kujistiri, tunashindwa kufunika vichwa, tumwambie Yesu Kristo, tujazie nguvu zako, tupe nguvu za kushinda, za kuweza kufunika vichwa vyetu, vya kuweza kujisitiri. Haleluya, mtu wa Mungu. Hakutakuwa na excuse. Mungu ameweka, yani Mungu wetu ni wa upendo, amekufa msalabani kwa ajili yako wewe mtu wa Mungu. Mateso, dhiaka zote, uchi, kavuliwa, kudhalilishwa, yote ni kwa sababu ya kuokoa roho yako, uwe tu nuruni. Lakini tunalikataa nuru, tunataka kwenda gizani. Hiyo ndio maana yake. Hiyo ndio maana yake. Haleluya. Sasa Mungu anakuambiaje? Hayo maagizo anayokuagiza sio mazito, inamaanisha yote aliyotuagiza hapa duniani, sijui usifanye hichi, usifanye hichi, usifanye, yote ni mepesi, unaweza ukayafanya wewe. Lakini utashangaa mtu anasema kwa kweli ulokole umekuwa ni kazi sana, mambo ni mengi, sijui nini. Yaani ni watu wa kulalamika, watu wenye shingo ngumu, ni kujitafutia tu vile vitu ambavyo tunataka sisi vienende, hatutaki kumfuata Mungu, ni watu wenye shingo ngumu. Sasa hiyo siku hakutakuwa na excuse, hakutakuwa na sababu, hakutakuwa kusema sikujua. Umeshaambiwa maagizo anayokupa Mungu ni mepesi, kwamba unaweza kufanya. Kama unaona uwezi, kuna shida, mwambie Mungu nisaidie niweze kuyafuata hayo maagizo yako yote, nisije nikaachwa. Hiyo siku anasema akija katika kituo chako kama si kitakatifu, akikuta kuna uchafu, utaachwa wewe mtoto wa Mungu. Sikia lile neno la Bwana linasema. Haleluya. Tumeambiwa habari za makatuni. Watoto hawataki kuangalia makatuni, ni mashetani, ni mapepo yale yanawasendi watoto kuzimu. Lakini leo hii mtu atasema okay, simfungulie mtoto wangu TV, simuonyeshi mambo ya makatuni. Lakini wewe mzazi unaenda kumnunulia mtoto wako begi lenye makatuni, unakuwa umefanya kazi gani? Kuna mabegi ambayo hayana makatuni, hakutakuwa na excuse. Unamnunulia mtoto wako maviatu yenye makatuni, manguo yenye makatuni, yamechorwa sijui mabenteni, sijui nini. Unamnunulia mtoto wako kalamu, vifaa vya shule vyenye makatuni. Ni shetani ameweka hivyo vitu kuangamiza, kuwashusha watoto. Mungu anataka tuokoke na watoto wetu. Hiyo siku kama mtoto wako hukumlea katika njia ipasayo, kama neno la Mungu linavyosema katika Mithali, kama hukumlea mtoto katika njia ipasayo, ndugu yangu, hutaenda popote, hutanyakuliwa. Mungu ataona kwako kuna uchafu, atageuka, ataondoka, atakuacha. Yaani umlee mtoto katika njia ipasayo. Umepewa watoto, umepewa kama kuwa kiongozi wao, ni mzazi, lakini una jukumu la kuwalea katika njia sahihi. Sio kwamba eti ujiokoe wewe, hapana, na mtoto wako. Huyo mtoto wako siku zote atasimama getini pale, mama, mbona hukuniambia kwamba haya makatuni si dhambi? Mbona hukuniambia kwamba hiki kitu si dhambi? Umeniacha niende motoni, tushuke wote, mnashuka wote huko, hutaenda sehemu yoyote. Sasa sikia hizo nyakati za mwisho, nyakati za kusubiria unyakuo, sio nyakati za kukaa kaa tu, za kukaa kizembe, ni nyakati za kufua vazi. Ndugu yangu, jichunguze, hujui, mwambie Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, nionyeshe mauchafu katika mavazi yangu, nirekebishike, sitaki kubaki. Ogopa kubaki mtu wa Mungu. Unaambiwa hiyo dhiki haijawahi kutokea tangu maishani mwako mote. Hebu jifikirie tu.
Fikiria katika maisha yako yote, kipindi ambacho umepitia maisha magumu, matatizo, yani ukaona kabisa mimi naenda kufa, lakini Bwana akakuokoa. Sasa unaambiwa hayo matatizo yanakuja zaidi ya hayo ambayo hayajawahi kutokea maishani mwako. Ndugu yangu, nani atakuokoa hiyo siku? Utaita Yesu niokoe? Hakuna, ni lango la rehema limefungwa. Sasa sikia huu muda unaambiwa acha hichi, acha hiki. Ni kitu ambacho unaweza ukakifanya, si zito iko kitu. Sio zito. Unaambiwa habari wahi kanisani, ndugu yangu unajichelewesha, lakini habari za kitchen party sio kwa Kaisari huko kazini unawahi. Yaani tena kabisa unawahi na kusaini ili bosi aone umewahi. Lakini nyumbani mwa Bwana ndio unajivuta vuta. Unajua kabisa leo usiku bora niamke mapema nijiandae. Unajivuta mpaka unakuja unachelewa, unakuta watu washaanza maombi na wewe unaona it's okay tu. Ndugu yangu, hapo ni kama hujasali. Kama ulikuwa unafanya hivyo, tubu, anza kuwahi nyumbani mwa Bwana. Mungu ni zaidi. Kama unaweza mkautii bosi wako, unaweza ukatii kazini. Kwa nini nyumbani mwa Bwana ukachelewe? Kwa nini? Kwa nini? Ujiulize. Wakati huyu ndio Mungu mkuu amekupa hiyo kazi, kwa nini uchelewe nyumbani mwake? Yaani hiyo ni dharau, huko ni kumdharau Mungu. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Yaani leo kila mtu achunguze. Ninaongea hapa, Roho wa Bwana anasema na wewe. Chunguza ni wapi ambapo hapajakaa sawa, mwambie Bwana nitengeneze. Nilikuwa sijui, ninatubu, ninaomba unitengeneze. Sitaki kubaki. Kashasema maagizo anayokupa sio mazito mno, ni kwamba unaweza ukayafanya wewe. Kuna uzito huwezi kujistiri, mwambie Bwana niwezeshe. Maana kuna watu wakisikia hivyo, wakishasikia mahubiri wanaenda wanabadilika, siku mbili tatu anarudi tena kwake. Afuniki tena kichwa. Ameacha, anaona ni kawaida. Ndugu yangu, omba Mungu msaada, mwambie Mungu hiki kifungo nilichofungwa cha kutokusikia kinitoke, hii roho ya kiburi initoke, roho ya mapuuza initoke, roho ya mizaa initoke, kwa sababu inaweza ikakukuta hiyo siku, hujui siku wala saa ya unyakuo. Inaweza ikakukuta upo hujafunika kichwa. Ndugu yangu, huo ni uchafu. Bwana akija kituo chako anakukuta ni kuna uchafu, anakuacha, anageuka. Na ikishapita ndugu yangu, hakuna kusema Bwana njoo nifunike tena uje unichukue. Yaani imepita, imepita. Hii ndio kauli mbiu unapita. Jamani, sikia mahubiri haya, sikia. Fanyia kazi. Usiangalie jamani, mbona mtumishi huyu afuniki kichwa? Mbona mtumishi huyu anapanda madhabahuni yuko hivi? Mbona huyu anavaa mahereni? Mbona huyu anasuka nywele? Mbona Biblia imekataza hivyo vyote? Ndugu yangu, angalia neno la Mungu limeshasema mwanamke asisuke nywele, mwanamke asivae mapambo, ni machukizo. Lakini wewe unasema mbona mtumishi fulani, mchungaji wangu hajaniambia. Mchungaji wako hana mbingu ya kukupeleka. Sikia neno la Mungu, mtumishi wa Mungu. Sikia neno la Mungu, mtoto wa Mungu. Yule ambaye mwenye mbingu atakayekuja kunyakua kanisa lake takatifu, kanisa ambalo lisiokuwa na madoa, ndio huyo msikilize. Umeambiwa funika kichwa, hakuna kusuka sijui nywele nini, hakuna. Oh, tumeambiwa tusuke nywele za kawaida. Hakuna kusuka nywele zozote. Fumua nywele zako, umeweka dawa, nyoa, kata, acha nywele za asili zote. Ulivyozaliwa ukuzaliwa umesuka nywele, ulivyozaliwa ukuzaliwa sijui umesokota mabutu, ukuzaliwa nini. Mungu anataka ubaki kwenye asili yako. Kuzaliwa na eleni, kama Mungu angetaka tuvae maeleni, ungezaliwa umetoboa masikio. Sasa wewe unamrekebisha Mungu. Ngoja nipake rangi kucha, mboga nipake sijui nipake ina, ngoja nivae maeleni. Ndugu yangu, ni machukizo mbele za Mungu. Huo ni uchafu. Mungu anasema akija kikukuta katika kituo chako kuna huo uchafu, anageuka anakuacha. Sikia mahubiri. Haleluya. Ninasema na wakina mama. Wakina mama ukija kuambiwa habari za mapambo wanakuwa wanakuja juu, wanacharuka azifu sijui hayo mapambo ameumbiwa nayo. Ndugu yangu, huu kwa ushuhuda anasema mbinguni wanawake ni wachache. Kwa sababu gani? Ya mapambo, kusuka nywele, kuvaa maeleni, hawasikii. Sasa tusikie ndugu yangu, umepata neema ya kusikia mahubiri, badilika ndugu yangu. Huwezi, omba msaada kwa Roho Mtakatifu. Anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Inamaanisha unachokiomba ndicho unachopewa. Omba nguvu ya kushinda kuvaa mapambo, unapewa. Omba nguvu ya kuacha kusuka, unapewa. Mwambie Bwana nitengeneze, nibadilishe niwe asili kama ulivyoniumba, anakutengeneza. Lakini kama uombi huwezi ukapewa. Huwezi ukapewa kitu ambacho usichokiomba. Hakutakuwa na excuse hiyo siku, hakutakuwa na excuse. Umekazana bado kusengenya sengenya mchungaji wako, ndugu yangu. Mungu akija usiku huko kwenye yale kisengenyo, anakuacha. Kwa sababu mtu yote anayeshupaza shingo, mwisho wake shingo yake itamvunjikia. Unaonywa kila siku, acha kusengenya hivi, bado unarudi. Unakaa siku mbili tatu, unaenda tena pe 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 pe, unasambaza umbea. Siku mbili tatu, pe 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 pe, mwizi. Siku mbili tatu umerudi kwenye dini yako. Ndugu yangu, ipo siku utakukuta huko unaelekea katika dini yako, unaachwa. Yaani hakuna watu mnafanya mizaa. Yaani mnahisi Bwana wa majeshi kama si ni anko, ni shangazi, mnafanya mizaa. Sasa unaambiwa kwamba hiyo siku ikifika, akikuta uchafu anageuka na kuacha. Ndugu yangu, ogopa sana hiyo kauli. Mwambie Mungu, Ninaomba unichunguze. Yamkini kuna madeni ambayo nimesahau sijalipa. Kuna nadhiri ambazo niliahidi sijalipa. Kuna mtu ambaye nilimwambia nitaenda, nitakuja kukuona, sijaenda ndugu yangu. Mpigie simu, akukumbushe, umwambie jamani, nilikuahidi nitakuja, niliahidi nitakupa kitu fulani sijaahidi. Yaani tuwe waangalifu na maneno tunayoongea. Tumefungwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Chochote unachokiongea kiko pale kinakusubiria. Yupo malaika anaandika pale. Huyu mbona alimwahidi kwamba unamwahidi mtoto wa maybe wa ndugu yako, rafiki yako, naomba uninunulie hichi, na unasema nitakununulia. Ndugu yangu, ununue. Usiponunua ni deni hilo. Ni bora umwambie kwa kweli mimi siko vizuri kiuchumi. Mungu akinipa neema nitakununulia. Kama hajanipa neema basi. Kuliko kusema ukishasema nitakununulia umejifunga ndugu yangu, ni deni. Tusiwe wepesi wa kuongea, tutajiingiza katika vifungo ambavyo ni vigumu kutoka, hakuna atakayetutoa. Wengi tumeongeaongea maneno tukihisi mizaa, Sijui mtoto wako yuko anakulilia, unaambia ngoja nakuja naenda kukununulia pipi ili anyamaze. Huo ni uongo. Hakuna, yani neno lolote unalolitoa, maneno yote yasiyokuwa na maana tutatolea hesabu yake ndugu yangu, watu wa Mungu. Tuache kuwa wepesi wa kuongea ongea. Nisikie leo unielewe. Ninakwambia haya maneno ya Bwana mwenyewe. Angalia ni wapi penye uchafu. Oh, mimi Bwana hajasema na mimi. Aseme na wewe. Mungu anatumia watu. Mimi ninaambia hapa ndo Mungu anasema na wewe sasa. Huamini, ingia magotini umuulize, atakujibu. Funika. Ninaona watu wengi wanaachacha masikio yao, matobo yao yametobolewa, wanaekaeka wazi tu. Ndugu yangu, funika hilo tobo, usiendelee kuliadvertise. Funika hizo tattoo. Ficha. Ulikuwa hujui, ficha. Uone kwamba yani unavyoficha unakuwa unakataa, unafunika, unasema mimi nafunika, sitaki kionekane tena kwa sababu nimegundua ni uchafu, ni machukizo mbele za Mungu. Lakini wapi? Nitaongea hivi, kuna mwingine atasikia, litaingia huku, litatoka huku. Ndugu yangu, tupo nyakati ambayo anaendelea kushika, ashike vizuri. Anaendelea kujitakasa, ajitakase vizuri. Hivyo kwa sababu Mungu mwenyewe anasema anakuwekea mema na mabaya yote mbele yako, wewe mwenyewe ndio wa kuchagua. Tuangalie watoto wetu, tuangalie. Wewe ulikuwa hujui manunulia watoto wako mabegi ya katuni ya kwa sababu yale mabegi wakiyavuaga wanaanza wenyewe, unakuta wamekaa watoto wanaweka mabegi yao, wanaanza kuangalia huyu nani? Ben 10, huyu nani? Sijui 3 power scale, sijui huyu nani? Sijui ninja, sijui nini. Yaani wana discuss wale makatuni, kumbe mule wameweka uvuvio, wanawaharibu wale watoto. Sasa utaona umemwachisha mtoto wako kumwangalisha TV, huku anaenda kukutana nao kushoni kwenye mabegi. Tu, yaani ndugu yangu, Mungu utasema sasa nyumbani tutawakemea, lakini huko nje wakitoka mitaani wanao. Ndugu yangu, wewe fanya kazi yako. Huko ya nje Mungu ndo atakayetetea. Huko shuleni Mungu ndo atakayewatetea, jinsi ya kuwakinga yeye anajua. Lakini nyumbani fanya kazi yako. Usije ukasema ngoja tu niwanunulie kwa sababu hata wakitoka mtaani wanakutana navyo. Ngoja tu niwaache hivyo. Ndugu yangu, wewe usiwe chanzo cha kufungua mlango. Funga milango yote nyumbani mwako. Huko nje Bwana anajua jinsi ya kuwapigania. Haleluya. Usije ukarahisisha mambo ndugu yangu. Sasa tuangalie jinsi tunavyoenenda. Tuangalie. Yamkini nimeongea haya yote, nimegusa, kuna sehemu nimeacha. Mungu akukumbushe. Roho Mtakatifu akukumbushe. Kila lililoandikwa kwenye Biblia shetani analitumia vizuri. Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Aha, shetani akasema ngoja nilete kazi sasa ambazo zitawadondosha watu kuzimu. Nimetaja hizo kazi baadhi, zipo nyingi. Ambazo hazimpi Mungu utukufu. Mazingira yake unaona kabisa Mungu hayupo hapo. Jichunguze. Biblia imekataza usifanye hiki, usile damu, usinywe pombe. Shetani anaenda kutafakari, nitawekaje hao wanywe hizi pombe japo kwa kujificha jificha, kwa sababu ndio kazi ya shetani kufanya kazi kwa kujificha jificha. Tumeshazungumzia kwenye video zingine huko. Jinsi anavyopenyeza mapombe yake, na zipo namna nyingi. Hii ni sambo tu Mungu ametuonyesha jinsi kwamba anavyofanya. Kwa hiyo tuwe angalifu, tuongozwe na Roho Mtakatifu, hatutadondoka. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuwe watu watii, tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu tunaosikiza mashauri, tunaofuata maagizo, tunaotii amri za Mungu, tunaoisikiza sauti ya Bwana. Kuna faida, kuna baraka nyingi katika kusikiza sauti ya Bwana. Mungu anasema tukikazana kusikiza sauti yake, yale malaana yote, mikosi, mikosi, mabalaa atawatupia adui zetu na wale watuchukiao. Lakini tukikengeuka, unapokengeuka mtu ni pale usipofuatiza neno la Mungu. Hutaki kusikia maagizo, hutaki kusikia maonyo. Hapo umekengeuka ndugu yangu. Kitakachokupata ni laana, mapigo, shida, maumivu. Yaani unaanza ku experience jehanamu ukiwa hapa duniani. Moto ule unausikia hapa duniani. Bado hujafika kwenye moto wenyewe. Sasa tusitake, Mungu ametaka ametuleta hapa duniani tufurahi tu kwa namna yake vile, anajua makao makuu na harusi yenyewe anatuandalia huko mbinguni.
Si mpango wa Mungu, mapenzi ya Mungu tuteseke teseke hapa duniani, hapana. Ila dhambi ndio ikaribu kila kitu. Sasa anajaribu kutupa maelekezo tujitenganishe na hii dhambi, tuwe watakatifu ili tuweze kufurahi tukiwa hapa duniani na hata huko juu mbinguni. Ndio dhiki zitakuwepo, lakini kuna ile amani. Unajua unapitia kwenye dhiki lakini una amani bado. Sasa sio unapitia kwenye dhiki lakini amani huna bado, ni yani unaona ni giza, unaenda mbele giza, giza, giza. Tuwe watu wa kusikia. Mungu anatupenda sana. Mimi nimeongea kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ninaamini kila mtu amebarikiwa kwa namna yake. Mungu akuongoze wewe. Tusiwe, yani kitu cha muhimu kushika sasa hivi, tusiwe wepesi wa kuahidi ahidi, kuongea ongea, kufanya fanya mizaha. Hakuna mizaha, hakuna jokes. Kila neno unalotamka utalitolea hesabu yake ile siku ya mwisho. Kwa hiyo yamkini ulitamka maneno ambayo hukujua, tuombe toba na rehema, tuambie Bwana Yesu tusamee. Kwa maneno yote ambayo tuliongea, maneno yasiyokuwa na maana tukaongea, tulifanya mizaa, Mungu tusamee, turehemu, tufutie maneno yetu yote ambayo tuliongea, ambayo yani tuliongea hivyo tulikuwa hatujui, ili tuanze upya. Tuwekee mlinzi vinywani mwetu, tusiwe watu wa kuropoka. Nuiza katika kinywa chako kwamba uongee maneno ya kumtenda Mungu mazuri, ya kumtukuza Mungu na sio kufanya mabaya. Ufanye maneno, yani ufanye wema mbele za Mungu. Nuiza katika kinywa chako kwamba leo nitaongea maneno mazuri tu. Hivyo vitu vinatendeka, hayo maneno yana nguvu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hili, haya mafundisho machache aliyotupa. Ninaamini kuna mtu amebarikiwa, kuna roho imeokolewa. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ninaamini Bwana umesema na watoto wako. Yoyote aliyesikia mafundisho haya, Baba kamguse, kamkumbushe zaidi na zaidi, kamkumbushe akapate kufua mavazi yake. Nikumbushe na mimi pale ambapo Bwana sijatengeneza, pale ambapo kuna mapungufu yamkini kuna madeni sijalipa, Baba nikumbushe yale ambayo yote Bwana ambayo nimeyafanya ambayo ni machukizo, maneno ambayo niliongea ya mzaha, maneno ambayo niliongea ambayo yana maana, Baba tunaomba utufutie yote Bwana. Anza nasi siku ya leo, anza nasi upya Bwana. Tunataka kuishi utakatifu, tunataka vituo vyetu viwe vitakatifu. Damu yako itutakase Bwana, itakase vituo vyetu, itakase mavazi yetu Bwana, tuwe safi Baba. Tupe nguvu ya kushinda dhambi, tupe nguvu ya kuishi utakatifu, ili utakapokuja Bwana uondoke nasi na usigeuke, bali utunyakue na tuende nawe huko mbinguni katika karamu uliotuandalia. Ni katika jina Yesu Kristo tunaitoa damu yako takatifu, tunafunika Bwana mafundisho haya, elimu tuliyoipata, maarifa haya tunafunika kwa damu yako takatifu, tunajifunika na sisi, nafunika na kila mmoja mmoja popote alipo, huko nje ya nchi, Tanzania, Kenya, Uganda, nje ya nchi, Marekani, Mungu, kila sehemu ambapo kila mtu ambaye anasikiliza video hii akapate kubarikiwa na akapate moyo wa kuwashirikisha wengine nao wazidi kuokolewa. Ni katika jina na damu ya Yesu Mungu tunaomba tukiamini, amen.